Away from the graft investigations, CORD leader Raila Odinga has once again torn into the Jubilee government over the security lapse in the Kerio Valley escarpment.
The ODM leader regrets that innocent Kenyans have to lose their lives along the valley, while according to him, the Jubilee administration is busy entertaining Kenyans with rhetorics and lip service.
Speaking at Chesongoch Primary School, Marakwet East Sub-County, Elgeyo Marakwet County, the opposition chief asked Marakwet residents to come out in large numbers to vote out the Jubilee government.
Ndio unaona wanakwenda wanachukua mama ya kusuka nywele wanaweka yeye pale, yani yeye ni kandarasi. Ati makampuni 20 amesajilisha siku moja. Yeye sasa amekuwa ni director na anapewa pesa. Ni kama hata kama wewe una akili zaidi, kama wewe si punguani, unafikiri yule mama atikabura anaweza kwenda akatoa pesa ya serikali? Anaweza? Haya ni kama miujiza, ni kama sarakasi, ni kama mchezo ya watoto.
Raila was accompanied by other opposition politicians, said President Uhuru Kenyatta has no moral authority to rule this country since he's unable to handle security and graft issues.
Hakuna haja ya makamu wa rais kuja hapa, anaita watu, anaongea na wao, baba wa namna hii, alafu akitoka namna hii, hiyo hiyo mambo inaendelea kama kawaida. Na wewe ni makamu wa rais, sasa unafanya nini huko? Bure kabisa.
Odinga says he will not be stopped from condemning corrupt cartels in the Jubilee government, despite criticism from some political forces seeking to undermine his quest for transparency and accountability.
Muungana pamoja. Mara ile nyingine mliambia mpige kura ati ili muingie kwa serikali. Ati mnaingia kwa serikali. Sasa wanakuja waambia nyinyi ati mko ndani ya serikali. Rudisha tena manake nyinyi mko kwa serikali. Mwingine aliniambia mimi kule juu kule Mwabena alisema sisi tuko ndani, lakini tuko ndani ya ICU. Si ndani ya serikali.
Si ndio mmesema atoke? Na nani awe president? Raila Amolo Odinga. Sasa Uhuru, kama unanisikiza, mimi kama Milo Gezageza na kuonya bila kuogopa, nasema hivi, wewe Uhuru Kenyatta, toka kwa kiti mara moja.
Na mwingine ni hairdresser anakuja anatuambia ati yeye alikuwa anaenda na gunia kwa benki anatoa milioni 100 na anabeba yeye mwenyewe anapeleka kwa gari, anarudi kuchota ingine anapeleka. Na hiyo ni pesa yako na yangu.